Asante kwa kutupa siku hii ya leo kama siku ya kwanza ambayo kwetu ni lango ndani ya siku hizi 21 ambazo umetupa kwa ajili ya kutafuta uso wako, e Bwana mabwana, na kujifunza kutoka kwako. Nijalie mimi na wenzangu hawa na wengine wote neema ya kuwa na usikivu wa rohoni, e Bwana, tuweze kusikia kile unachosema na utupe, e Bwana, nia ya dhati, Mungu mtakatifu, ya kukupenda wewe, kukufuata wewe na kutekeleza maagizo yako, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hizi 21. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi. Tunajikabidhi chini ya mamlaka yako, e Bwana, kwa utukufu na heshima ya jina lako. Wenzetu wote watakaokuwa wanatufuatilia kwenye social medias, Instagram, Facebook, TikTok, Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, kwenye YouTube, tunaomba e Bwana wakakutane na nguvu zako mfalme zitakazobadilisha maisha yao. Tunayaomba haya yote ni katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru, amen. Nitumie fursa hii adhimu kuwakaribisha katika mfungo wetu wa siku 21 ambao unaambatana na semina. Labda kabla sijaendelea sana niseme kwamba semina yetu imebebwa na kichwa kinachosema, je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Na maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 62 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, lakini nitajikita zaidi kwenye ile mistari miwili ya mwisho, wa 6 na wa 7, ila nakusomea kutoka mwanzo ili upate concept. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema namna hii. Uko tayari? Ndege inataka kuruka sasa. Tuko pamoja? Anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Mistari inayofuata ni ya muhimu sana. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba leo tunaanza maombi ya mfungo kwa siku 21.
Na haya ni maombi yetu ya tano mfululizo tangu tumeanza mwaka wa 2020 ndio tulianza maombi haya ya siku 21. Kwa hiyo huu ni mfululizo wetu wa tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapofunga na kuomba, hatufanyi hivyo ili kumbadilisha Mungu nia na kumgeuza geuza. Hapana. Biblia inasema kwenye Malaki, our God is the God who changes not. He is immutable. Ni Mungu asiyebadilika, ni Mungu asiyegeuka geuka. Kwa hiyo alichoamua ndicho ameamua, alichopanga ndicho amepanga. Hakuna namna sisi tunaweza kubadilisha mawazo yake. Ila tunapofunga na kuomba zaidi ni kwa ajili yetu sisi, kutubadilisha sisi, ili tuweze kujiweka kwenye line Mungu anayotaka, ili tuweze kujiweka kwenye mpango, tuweze kujifitisha kwenye mpango wa Mungu. Kwa sababu wanasema mawazo yetu sio mawazo yake, mipango yetu sio ya kwake. Kwa hiyo kufunga kwetu ni kutusaidia sisi tujialign, tujiattach na mpango wa Mungu, kwa sababu tuko mbali sana. Mawazo yetu yaje yakae sawa na Mungu, lakini sio Mungu kutufuata sisi. Ni sisi kujitiisha. Ndio maana tunajinyima fikra zetu zisiendeende kwenye social media, kwenye nini, kwa sababu tunataka tujilete karibu, tujiattach na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huombi na hufungi kila siku au kila mara, utakuwa mbali sana na mipango ya Mungu au na mawazo ya Mungu au na kile Mungu anachokitaka kwa ajili yetu. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni kwa ajili ya kujinyenyekeza sisi, kwa ajili ya kujitiisha sisi, tuweze kukaa kwenye laini ya Mungu, tuweze kufuata mpango wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kichwa cha somo letu kinasema, je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Kwa nini mlinzi wa kiroho? Kwa sababu kuna walinzi kwa jinsi ya mwili, na wote tunafahamu kabisa. Na wakuta wa Masai huko wamekaa wanalinda kwa jinsi ya mwili. Namna ile ile unayoiona ulinzi kwa jinsi ya mwili, ndiyo sasa sisi tunazungumzia kwa jinsi ya rohoni. Na hiki kichwa cha somo hiki kina suggest mambo kadhaa. Kinakutaka moja, ujue kuwa umepewa nafasi ya ulinzi. Ndio maana nauliza, je, wewe ni mlinzi wa kiroho unayetimiza wajibu wako? Anataka Roho Mtakatifu wewe ujue kwamba Mungu amekupa nafasi ya kuwa mlinzi. Sasa ulinzi au tunaposema mlinzi sio jina. Mlinzi ni nafasi alionayo. Umepewa nafasi ya kulinda, ndio maana unaitwa mlinzi. Kwa hiyo mlinzi sio jina, ila ni nafasi uliopewa kuitumikia. Sasa wewe na mimi ni walinzi, tutaona kadri tunavyokwenda. Lakini jambo la pili, anataka wewe ujue kwamba unatakiwa kuyatekeleza majukumu ya kiulinzi. Kujua kwamba wewe umepewa nafasi ya ulinzi na wewe ni mlinzi ni jambo moja, lakini jambo la pili ni uweze kutekeleza majukumu ya kiulinzi, kwa sababu haina maana yoyote na haitakusaidia kitu useme mimi ni mlinzi alafu hutekelezi wajibu wa kiulinzi, haina maana yoyote. Useme mimi ni mama alafu hutekelezi majukumu ya kimama, haikusaidii. Mimi ni baba alafu hutekelezi majukumu ya kibaba, haikusaidii. Ukitambua wewe ni baba Lazima ujiulize, wajibu wangu kama baba ni upi? Mungu anaposema wewe ni mlinzi, lazima ujiulize, wajibu wangu kama mlinzi ni upi? Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, mlinzi maana yake nini? Neno mlinzi kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI ina maana mbili. Ya kwanza ni mlinzi. Mlinzi ni mtu ambaye kazi yake ni kuangalia usalama wa mahali fulani. Kumbuka nimekuambia wewe na mimi ni walinzi. Kwa hiyo tunakwenda hapa. Mlinzi maana yake nini? Maana ya kwanza ya neno mlinzi ni mtu ambaye kazi yake ni kuangalia usalama wa mahali fulani. Kama ni usalama wa familia, kama ni usalama wa kanisa, kama ni usalama wa taifa, kama ni usalama, wewe ni mlinzi, unaangalia usalama wa nyumbani kwako, usalama wa kanisani kwako. Maana ya pili ya neno mlinzi, mlinzi ni mtu mwenye kulinda kinachotakiwa kuhifadhiwa au kutunzwa. Mlinzi ni mtu mwenye kulinda, ni mtu mwenye kulinda, ni mtu mwenye kulinda kinachotakiwa kuhifadhiwa au kutunzwa. Watoto wangu wanatakiwa kuhifadhiwa na wanatakiwa kutunzwa. Kwa hiyo mimi ni mlinzi wao. Nitahakikisha najua marafiki zao, nitahakikisha mienendo yao inakwendaje, nitahakikisha usalama wao uko vipi, kwa sababu mimi ni mlinzi. Ninalinda kile kinachotakiwa kuhifadhiwa. Natakiwa niwahifadhi wao, natakiwa niwatunze wao mpaka watakapofikia uwezo wa wao kujilinda wenyewe, kwamba wanatambua kwamba wao ni watu wa thamani kiasi gani, sasa wanaweza kujilinda wao wenyewe. Hapo ndio ulinzi, majukumu yangu ya kiulinzi yanaanza kupungua taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mlinzi asipoelewa thamani ya kile anachokilinda, anaweza asitimize wajibu wake, akalala, asipige kelele, kwa sababu hajui thamani ya kile anachokilinda. Let's say kama liko kontena hapa la dhahabu, alafu mlinzi hajui kama mle ndani kuna dhahabu, anaweza akalala tu akasinzia, asiwe na umakini. Lakini akijua kwamba kwenye kontena hili kuna dhahabu, hali yake ya kutekeleza majukumu inaongezeka, anakuwa makini, hujawahi kuona, kwa sababu anajua kuna kitu cha thamani kinatakiwa kutunzwa, kuna kitu cha thamani kinatakiwa kuhifadhiwa. Kwa hiyo nawajibika kuto kulala, nawajibika kuhakikisha nimetimiza wajibu wangu vizuri. Sasa Mungu anaweza akakuinua kuwa mlinzi kwenye familia yako au kwenye ndoa yako. Sasa usipoelewa kwamba ndoa yako imebeba thamani kwa kiwango gani, utalala. Hutachukulia serious kulinda ndoa yako. Kwa sababu gani? Hujui thamani ambayo ndoa yako imebeba, kwa sababu ndoa yako ndiyo maisha yako. Lakini hata maisha yako binafsi, uwe mtoto wa kiume, uwe mtoto wa kike, kama hujui maisha yako yamebeba thamani kwa kiwango gani, hutakuwa bize kuyalinda maisha yako yasivurugwe. Ni kwa sababu hujui thamani maisha Mungu aliyoiweka kwenye maisha yako, hujui. Kwa hiyo unaweza ukavuta bangi, unaweza ukawa madawa ya kulevya, unaweza ukafanya chochote. Kwa nini? Ni kwa sababu hujui maisha yako yamebeba thamani ya kiwango gani. Kwa hiyo Huoni kwamba una sababu yoyote ya kulinda hayo maisha. Huoni. Inawezekana Mungu amekuweka kanisani kama mlinzi, lakini kama huoni uthamani wa huduma ya Mungu kwa heshima Mungu aliyotupa, kama huioni, utaacha huduma au kanisa ichezewe kwa jinsi yoyote ile na usisikie kuugua huku ndani. Lakini mtu yoyote Mungu aliyempa kuwa mlinzi katika huduma, anajua thamani ya huduma kwa Mungu aliye hai. Mimi nakwambia hata lala usiku na mchana kuhakikisha usalama wa huduma na utumishi ambao Mungu ameweka mahali hapo. Unakuwa na mzigo hujawahi kuona. Ndiyo maana watu wa kwenye ndoa wana misemo yao mingi. Wengine wanasema mme wa mtu sumu, mke wa mtu sumu. Na mwenye mme wake anaweza kuwa mkali kweli, au mwenye mke wake anaweza kuwa mkali. Kwa sababu gani? Anajua nimepewa nafasi ya ulinzi, nisipokuwa makini, ndoa yangu ndio maisha yangu, nimeharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watoto wangu? Nataka kwenda taratibu. Sasa nafasi ya ulinzi sio nafasi nyepesi, kwa kuwa adui akija, mtu wa kwanza anayemshambulia ili aweze kuchukua hiko kitu cha thamani ni mlinzi. Kwa hiyo kama kwenye kanisa mlinzi mkuu au mlinzi namba moja, ukiacha Mungu, mlinzi namba moja ni mchungaji, alafu unafuata wengine. Kwa hiyo shetani akija hahangaiki kwanza na mtu mwingine, anahangaika kwanza na mchungaji. Amfanye vyovyote atakavyomfanya vile, ili asitimize majukumu yake ya kiulinzi. Na asipotimiza majukumu yake ya kiulinzi, uvamizi unaweza ukafanyika wakati wowote na uharibifu ukaendelea. Ukitoka yeye mchungaji, ndio wanakuja watu wengine wengine. Kama ni kwenye familia, mlinzi namba moja anatakiwa kuwa baba mwenye nyumba ambaye Mungu ndio amemfanya kama kichwa. Shetani akija hahangaiki na mtu mwingine, anahangaika kwanza na huyo. Akishampata huyo, anajua anaweza kufanya chochote. Alafu kutoka hapo ndo anakuja mlinzi mwingine, mama na wengine hivyo, watoto wanakwenda namna hiyo. Sasa kabla hujaweza kulinda chochote, kitu cha kwanza lazima ujue kujilinda wewe. Huwezi ukalinda kitu kingine kama wewe mwenyewe hujaweza kujilinda. Ndio maana anasema kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 21, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Huko ndiko kumebebwa, kumewekwa, kumehifadhiwa vitu vya thamani vinavyotakiwa kuhifadhiwa. Kwa hiyo kama hujaweza kulinda moyo wako, hujaweza kulinda ndoa yako. Kama hujaweza kulinda moyo wako, hujaweza kumlinda mchungaji wako. Kama hujaweza kulinda moyo wako, hujaweza kulinda waumini wako. Kama hujaweza kulinda moyo wako, hujaweza kulinda huduma. Kama hujaweza kulinda moyo wako, hujalinda familia yako. Anasema linda sana moyo. Moyo ndio maisha yetu ndugu zangu. Kwenye moyo kuna fikra, kwenye moyo kuna mawazo, kwenye moyo kuna maamuzi, kwenye moyo kuna hisia, kwenye moyo kuna nia. Huko kuna vitu vya thamani. Shetani akikuinda wewe, bangi, madawa ya kulevya na vitu kama, ana target moyo. Akishaharibu pale, huwezi kumlinda mtu mwingine, huwezi kumlinda mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu yuko very systematic, anasema linda sana, linda moyo wako kupita vyote unavyoweza kulinda.
Kwa sababu huko ndiko kunakotoka chemchemu za uzima. Na kama nilivyokuambia kwamba adui akija ana target mlinzi namba moja. Ndio maana alipokwenda bustani ya Eden alitafuta namna ya kupita mpaka amfikie Adam ambaye ndio mlinzi namba moja, ili amuondolee jukumu la kiulinzi ili aweze kufanya uvamizi kwa kiwango anachotaka. Akafikiri, nitampataje Adam? Akajua kwamba akipita kwa mkewe atampata mlinzi namba moja. Kwa hiyo akapita, na alipopita akapenyesha vya kupenyesha, akafanikiwa. Kwa hiyo akampa mama, mama alipompa mmewe, mmewe akapoteza hali ya kuwajibika, akawa haoni tena wala akawa haongei tena. Hali yake ya ulinzi, kuwajibika kiulinzi imepotea. Hakuweza kumwambia mke wake unachofanya sicho, hakuweza. Wala hakuweza kuona kwamba anachofanya mke wake sicho, hakuweza. Alishapoteza majukumu ya kiulinzi, kwa sababu mlinzi yoyote akiona mambo sio sawa atasema kitu cha kwanza, atapiga yowe, atachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona wavamizi hawa robbers, majambazi wakija wanaweza